Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu.
Hakika nimetuliza nafsi yangu na pia kuinyamazisha.
Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu.
Kama mtoto aliyeachishwa ziwa kifuani mwa mama yake.
Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu.
Ila roho yangu ilivyo kwangu mimi, tangu leo hata milele.
Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, Sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu.
Geuka namna hiyo, na baada ya hapo tuweze kusogea kwa ajili ya kuweza kuushusha mwili wa mpendwa baba yetu Peter au basi baba yetu Lereko. Tafadhali tutafuata maelekezo ambayo tutakwenda kuyatoa, lakini pia tukiwa na cameraman Chinga Online TV tafadhali, akiwa basi anachukua matukio haya akiwa live. Kwa hiyo nitaomba tutafuata maelekezo kwa ajili ya maandamano ya kuleta mwili wa baba eneo hili.
Chinga Online TV.
Basi naomba sasa wawili wa kubeba shada hilo linasomeka kuwa baba. Naomba mshike wawili mkiwa nyuma aliyebeba picha pamoja na msalaba. Mwenye msalaba na picha naomba msogee tena mbele kidogo. Sogea tena mbele kupisha msafara huo ukae vizuri. Washada naomba pia ufuatane, naomba usogee tena. Naomba tusogee tena kidogo kupisha sasa eneo hilo tafadhali. Subiri hapo. Sasa niombe mistari miwili, mistari miwili, mistari miwili. Na nitaomba vijana ambao tunaubeba mwili wa baba na babu yetu Peter, hakikisha hujavaa kofia kichwani. Vua kofia kwa heshima ya mpendwa wetu. Kwa hiyo niombe tusogee hapo vijana wale ambao tunaandaliwa basi kwa ajili ya kubeba mwili huo. Tutaanza maandamano kwa mwendo wa taratibu, kwani basi eneo hili kunateleza sana. Tafadhali tembea taratibu kwa uangalizi mkubwa. Kutualika. Tunaomba yule aliyechukua ile stendi tafadhali tujue ni sehemu gani mwili unafikia.
Ya kumwambia Mungu asante kwa zawadi ya maisha ya baba yetu Peter hapa duniani. Basi nitumie nafasi hii sasa kualika wazee wa kina Kulaya. Tutapita hapa ndani kutambua mwili wa ndugu yetu na baada ya hapo tutaweza kuendelea. Wazee wa kina Kulaya, karibuni hapa ndani. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana anaweza milele. Tupite tafadhali, wazee wa kina Kulaya na nafasi. Basi naomba tupite kwa tuweze kurudia mlango kule nyuma na njia ya kuweza kupita kwa taratibu. Na wakati basi zoezi hili likiendelea, matukio haya basi yanaendelea kuchukuliwa live, ikiwa basi ni kutengeneza kumbukumbu katika familia. Niwaombe sasa, baada ya wazee wa kina Kulaya, tutakwenda kupata nafasi kwa waombolezaji tuliofika kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Niombe sasa kile chombo pale nje, naomba tutakileta hapa ndani. Naomba tukilete hapa ndani tuweze kuendelea na zoezi hilo. Kile chombo kwa ajili ya kuweka chochote, kwa ajili ya kumwombea misa, kumwombea huruma ya Mungu, naomba tuweze kukileta. Tunaruhusiwa kuketi, tulioko hapa pia naomba tuchukue nafasi. Chukua nafasi hapo ulipo, kama kuna kiti karibu, naomba uketi. Tukisubiri utaratibu wa heshima za mwisho. Kumwaga na kumwambia kwa heri. Nafasi ndio hii. Tutapita hapa ndani kupitia mlango wa kule nyuma, tukipata maelekezo kwa mwanafamilia ambaye anatuelekeza. Basi utakapofika hapa ndani utaweka chochote, kuna chombo kiko hapa. Baada ya hapo utatoa heshima yako ya mwisho kwenye jeneza lenye mwili wa baba yetu. Baada ya hapo utarejea kwenye nafasi ya kuketi kupitia mlango wa hapa mbele. Tuombe. Utaratibu upo kama ifuatavyo. Wanafamilia, ikiwa ni familia ya baba yetu Peter, wao niombe wao wa mwisho. Nafasi hiyo basi tunawapa waendelee kupata nafasi ya kusali kimoyomoyo kumwombea mpendo wao. Na baada ya hapo tukishamalizika basi uombolezaji ambao tumetoka mbali na karibu, basi tafadhali wanafamilia tutawapa nafasi kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho. Niombe sasa waombolezaji ambao tumefika, basi karibuni hapa ndani kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho. Tutakwenda kwa haraka kwani tuko nje ya muda pia. Wanaobaki kwenye nafasi ya kuketi ni wanafamilia tu, wabaki wakiwa wameketi. Wengine karibuni hapa ndani tutoe heshima ya mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu studio. Niombe pia niwaalike hapo mwanzo wa kichumi upande wa chini kuna watu wameketi eneo hilo. Nitaomba tusimame kwa ajili ya kuja hapa ndani tutoe heshima ya mwisho. Tutarudi pia kwa waombolezaji walioketi tenti ambalo limeungana na altari, na baada ya kumalizika kwaya, kama umekwisha kufika basi mtaingia hapa ndani mweze kutoa heshima za mwisho. Na baada ya kwaya basi tutaendelea kuwakaribisha wale ambao wanaendelea kufika, basi wataingia kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho. Mwisho kabisa watatoa familia. Tunakumbushwa pia nafasi ya kutoa heshima za mwisho ndio hii. Hakuna nafasi ya pili wala ya tatu ya kutoa heshima za mwisho. Pale ambapo misa takatifu itaanza, basi zoezi hili tutakwenda kulifunga na hakuna nafasi nyingine. Hivyo basi kama umefika Na umekwisha kuchukua nafasi ya kuketi, basi naomba usinyanyuke taratibu, uweze kuingia hapa ndani utoe heshima ya mwisho, na baada ya hapo urudi kwenye nafasi ulikotoka. Karibuni. Nimeomba mlango wa kuingilia ni mlango wa kule nyuma. Yupo mwanafamilia yuko hapo kwa ajili ya maelekezo namna ya kuja hapa ndani. Naomba tufuate namna hiyo, tusiingilie mlango wa mbele. Nimeendelea kuomba wanaotakiwa kubaki kwenye nafasi ya kuketi ni wanafamilia, akiwemo mama mjane, watoto pamoja basi na ndugu zake baba yetu mpendwa Peter. Wengine tafadhali, tumekuja kwa ajili ya faraja. Unapoonekana pale ndani wakati wa heshima za mwisho, basi ni faraja iliyotukuka kwa familia kwa kuonekana kwako. Basi ukifika usikae tu, simama, sogea pale ndani uweze kuja kuonekana na kutoa heshima ya mwisho. Na niombe tuweze kutambua kuwa pale ambapo baba padri atafika, basi MC sio mimi tena kwa wakati huo. MC ni baba padri ambaye atatupa mwongozo namna gani basi tutashiriki misa takatifu. Kwa hiyo niwaombe, ukifika muda huo ni vyema basi tukakaa mkao wa misa.
Mke wa marehemu, tafadhali karibu. Basi naomba asante namna hiyo, mama anapata nafasi. Watoto wa kiume na wake zao, watoto wa kiume, watoto wa mzee Peter pale mlipo pamoja na wenzawe, naomba sasa niwakaribishe hapa ndani watoto wote. Tusimame kumpokea baba padre. Naomba usimame. Watoto naomba tuje hapa ndani. Watoto ni tufike hapa ndani. Kama wa kiume sasa wanafuata wa kike. Naomba tukae, tuketi. Kama tayari watoto, basi naomba tuweze kupisha kundi linalofuata. Tuombe kaka yake na marehemu kama amekwisha kufika, tupate nafasi ya kumpeleka pale ndani amwambie ndugu yake kwa heri. Niwalike pia watoto wa ndugu zake na marehemu tafadhali. Watoto wa ndugu zake kama mpo karibu, naomba muingie pale ndani tutoe heshima ya mwisho, na baada ya hapo pia tutaweza kupata kumbukumbu ya picha katika eneo hilo. Wajukuu pale mlipo, wajukuu wa baba Peter, naomba kama tupo, kwani hakuna nafasi nyingine. Wajukuu naomba tufike pale ndani tumwambie babu kwa heri. Mkishapata picha basi narudi pale kwenye nafasi.
Simameni hapo huko huko.
Tusimame.
Kwa Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu aliaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu,
ewe kinga yangu,
toka vilindi
ninakulilia e Bwana, uisikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Kama wewe
Ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Kwako msamaha ni mwingi
Na rehema zote na fadhili
kwako Bwana ukombozi
wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Nimemgoja Bwana,
roho yangu imemgoja, neno lake nimelitumaini. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumwombe sasa Mungu atupokee, atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha, uliyetuletea, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. E Bwana, tuombe. Tunakuomba E Bwana usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Peter. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Peter uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha milele mpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Wanafamilia, poleni sana.
Asante.
Basi tuchukue mwili tupeleke pale nje. Vijana tunaomba tusaidie kubeba mwili.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu katika Kristo, tuunganike kwa pamoja kwa ajili ya kumwombea mzee Peter aliyeaga dunia. Mungu aweze kumsamehe dhambi zake, amkaribishe katika makazi ya milele huko mbinguni. Nasi tumuombe Bwana Yesu atusaidie tuweze kuishi vizuri, ili siku tunayokufa tuweze kuunganika na kundi la watakatifu huko mbinguni. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Utuhurumie Kristo. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Peter aliyelala katika Kristo apate furaha kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Mhubiri sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 7. Heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, Naye aliye hai atautia moyoni mwake. Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Moyo wake mwenye hekima umo nyumbani mwa matanga, bali moyo wake mpumbavu umo nyumbani mwa furaha. Heri kusikia laumu ya wenye hekima kuliko mtu kusikia wimbo wa wapumbavu. Maana kama mlio wa miili chini ya sufuria, ndivyo kilivyo kicheko cha mpumbavu. Hayo nayo ni ubatili. Kweli jeuri humpumbaza mwenye hekima, na rushwa huharibu ufahamu. Neno la Bwana.
Na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi li Haleluya.
Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Yeye ijapokuwa amekufa hajafa, bali ataishi. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Naomba tusimame kwa wale walioketi. Tusimame wote wale walioketi. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Sura ya 12 aya ya 20 hadi ya 28. Palikuwa na Wayahudi kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea Filipo, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Neno la Bwana.
Isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wale mbomi, poleni sana kwa msiba wa mzee Peter. Leo tuko hapa kwa ajili ya maziko yake, kwa ajili ya kuuzika mwili wake, lakini pia kwa ajili ya kumwombea pumziko la milele mbinguni. Tunaunganika na familia, hasa watoto, hasa ndugu, jamaa na marafiki na wanaukoo wetu wa Kulaya katika kifo cha mzee huyu. Poleni sana. Ndio kazi ya Mungu. Katika kifo hiki tunamwombea msamaha kwa Mungu, kwa sababu baada ya kufa hawezi kujiombea mwenyewe, ni sisi tulio hai tunamwombea. Chembe ya ngano tumeambiwa kwamba isipoanguka ikafa ardhini inabaki hali hiyo hiyo, bali chembe hiyo ikifa inatoa mazao mengi na mazuri. Anatumia mfano wa mbegu ambayo inaoteshwa kwenye ardhi na baada ya siku 3-4 inaota. Yesu ametumia chembe ya ngano ndogo sana. Chembe ya ngano ni ndogo, pengine kwa macho tunaweza tusione vizuri, au pengine tunaweza tukaiona, lakini katika mbegu hiyo ndogo inatoa mazao mengi ikishaota. Watu wanakula, wanavuna, wanakula mchele, wanafurahia ngano kwa sababu imeshaanguka kwenye ardhi ikaota. Lakini isipoota, isipooteshwa, inabaki katika hali ile ile. Ndio mfano ambao Yesu anatumia katika maisha yetu, kwamba aipendaye nafsi yake katika ulimwengu huu basi ataiangamiza, na anayeichukia nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha. Kumbe katika maziko ya huyu mzee tuone kwamba na sisi huko huko ndiko tunakoelekea. Sisi ni mbegu, sisi ni mbegu, mbegu nzuri kama tukiishi vizuri, kwa sababu kuna mbegu ambayo ni nzuri inapokuwa imekaa imehifadhiwa vizuri, ukiiotesha inaota, na ikiota inatoa mazao mazuri zaidi. Kama mwindi, tunatafuta kuotesha mbegu ya kisasa nzuri kwa gharama. Lakini kuna mbegu nyingine ambayo sio, ilishaharibika. Sasa mbegu imeshaharibika, pengine imeshapekechwa na wadudu. Hii mbegu pengine imeshaoza kwenye maji maji, kiini chake kilishakufa. Sasa ukiotesha inakuwa kwaje? Ukiotesha hiyo mbegu inakuwaje? Ilishaharibika, ilishapekechwa. Ikiingia huko ardhini inakuwa kwaje? Haiwezi, huwezi kupata chochote. Sisi tuwe macho, tuwe macho. Tunaambiwa kwamba aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Ifuatayo ni historia fupi ya maisha ya baba yetu Mzee Peter Lembija Kulaya. Kuzaliwa, alizaliwa katika kijiji cha Kitandu Wasa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1932 katika familia ya Lembija Kulaya. Ubatizo. Mzee Peter Lembija Kulaya alibatizwa mwaka 1983 katika kanisa Katoliki parokia ya Mango. Kipaimara na Komunyo. Mzee Peter Lembija Kulaya alipata sakramenti ya kipaimara na komunyo mwaka 1984 katika kanisa Katoliki parokia ya Mango. Elimu. Mzee Peter Lembija Kulaya alipata elimu ya watu wazima. Kazi. Mzee Peter Lembija Kulaya alikuwa mkulima na mjasiriamali. Ndoa. Mzee Peter Lembija Kulaya alifunga ndoa na Alfonsina Peter Chua. Ugonjwa. Mzee Peter Lembija Kulaya alikuwa akisumbuliwa na presha na kupatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali. Kifo. Mzee Peter Lembija Kulaya alifariki mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika hospitali ya Kibosho alipokuwa akipatiwa matibabu. Mzee Peter Lembija Kulaya alifariki akiwa na umri wa miaka 93. Ameacha mjane, watoto 9, wa kike 4, wa kiume 5, wajukuu 32 na vitukuu 6. Wasifu. Mzee Peter Lembija Kulaya alikuwa mcheshi, mpole, mpenda watu na alikuwa mpenda dini. Shukrani. Sawa sawa na neno la Mungu katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 15, neno la Mungu linasema furahini pamoja nao wanaofurahi na lieni pamoja nao wanaolia. Familia inatoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa sana paroko kwa pamoja na masista na jumuiya kwa kushirikiana nasi katika tukio hili, na pia tunatoa shukrani za kipekee kwa madaktari na wauguzi na hospitali zote alizokuwa akipatiwa matibabu mzee wetu. Shukrani zetu pia ziwaendee grupu la Kibosho Kati na Okaoni kwa michango yao ya kufanikisha zoezi hili la kumsitiri baba yetu. Na pia shukrani za kipekee ziwaendee ndugu, jamaa, majirani wote na marafiki na vijana walioshiriki kuandaa nyumba ya milele ya kupumzisha baba yetu Mzee Peter Lembija. Kwa pamoja tunasema Mungu wa mbingu na nchi awabariki na awatendee kila lililo jema. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Wenzangu na mimi salamu alaikum. Mbele yenu nimesimama Tumaini Everest Mboya, ni mwenyekiti wa Sinners Family Group, ambalo mtoto wa marehemu dada yetu Irene Joseph Kulaya ni mwanachama mwenzetu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Padre, Sister pamoja na waombolezaji wenzangu, kila mmoja kwa nafasi yake, itifaki ikiwa imezingatiwa. Kwa niaba ya familia ya Mzee Machami Kulaya wa Maili Sita na familia nzima ya wakazi wa Kusini, napenda kutoa salamu za pole sana kwa wafiwa, watoto wa marehemu, mama mjane pamoja nasi wa Kulaya kwa kumpoteza baba na babu yetu Mzee Lembija.
Niweze kutoa salamu kama basi nilivyoagizwa na uongozi wa Wakiwoso. Tusikilizane. Taarifa kwa jamii yetu ya Wakiwoso wote katika kata hizi mbili, kata ya Kibosho Kati na kata ya Ukaoni. Salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kundi umoja wetu ndugu Sylvester William Masi Mkapa. Anatoa pole kwa familia hii Mzee Peter Lembija Kulaya aka Derevo kwa kupata msiba wa baba yao mpendwa Mzee Peter Lembija Kulaya. Anaombea kwa Mungu moyo wa tulivu wenye mshikamano mkubwa sana katika kipindi hichi kigumu kwenu wanafamilia.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tukuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amina.
Utashika chochote mkononi, baba yetu awezi kujiombea tena mwenyewe, ni sisi tuliobaki tuweze kumwombea. Basi unapofika hapa, shika chochote, kuna chombo hapa, weka hapo kwa ajili ya kumwombea misa. Karibuni wale ambao hamkupata nafasi hiyo. Kwaya karibu. Tuongeze mwendo, tuongeze mwendo.
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini kwa tumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Sasa watoto mfunike mwili, watoto mzunguke jeneza ili mfunike sanda vizuri, kitambaa kile. Watoto wote inawezekana mkazunguka.
Mwenyekiti wa jumuiya atachukua msalaba. Wajukuu naomba tusogee kwa ajili ya kubeba mataji tafadhali. Wajukuu naomba tuje. Msalaba wa jumuiya unatangulia, unafuata msalaba wa baba yetu. Twende taratibu sasa. Wanafamilia naomba tuongozane, twende. Naomba tuvue kofia kwa wale ambao tumevaa kofia. Na uliyesimama njiani hapo, naomba upishe njia kwa sababu mwili unapita eneo hilo. Sasa padre tumpishe, naomba tumpishe baba padre. Studio, maiki iwe juu. Asante.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde.
Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baada ya kubariki kaburi, sasa tuushushe mwili kaburi.
Kila kiumbe hapa duniani kina wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kupanda na kung'oa yaliyopandwa. Kuna wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Kila kiumbe hapa duniani kina wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kuna wakati wa kutupa mawe na wa kukusanya mawe. Kila kiumbe hapa duniani kina wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kwa wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Kuna wakati wa kutupa mawe na wa kukusanya mawe. Kila kiumbe hapa duniani kina wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Niombe sasa nimwalike sister kwamba apate njia. Wakati basi niwakumbushe kwa kuweka udongo tutaweka wachache, hatutaweka wote. Naomba tufungue njia. Wakati huo pia, wakati anaweka udongo sister, endelee kusogea, mke wa marehemu endelee kusogea pamoja basi na wale wake wenzake wasogee, pate nafasi ya kumwambia mpendwa wetu kwa heri.
Kashikia kule, kamshikie mama kule chapo.
Endelea kusogea. Wakati huo basi nikiwaalika watoto wa kiume pamoja na wenzi wao wakiongozwa na Anthony pamoja na wenza wenu, karibuni kwa ajili ya kuja kumwambia baba kwa heri kwa udongo. Niombe wale wa mashada, naomba tuongeze kasi, kwani tutafunika kaburi muda sio mrefu. Niwalike watoto wa kike pamoja na wenza wao wakiongozwa na Paulina. Tumwalike basi kaka wa marehemu ndugu Ludovick Lembija au mwakilishi wake tafadhali. Tuwape nafasi watoto wa ndugu zake na marehemu wafuatao: familia ya Tamam Lembija ikiongozwa na John Tamam, familia ya Anthony Ngima Lembija ikiongozwa na Isidore, familia ya Ludovick Lembija ikiongozwa na Bahati Ludovick. Tumwalike mwenyekiti wa ukoo wa Kulaya kama yupo au mwakilishi wake akiwakilisha wanaokulaya wote. Tuwalike pia wakwe wa marehemu pale walipo, kule ambako basi aliko wa baba. Mwakilishi mmoja kuwakilisha kikundi cha Wakioso, mwakilishi mmoja wa Kulaya Family, mwakilishi mmoja wa Lumbo la Konkia ya Konshel. Naomba kama yupo mwakilishi,
Ongeza udongo hapo.
ongeza udongo. Tualike mjukuu mmoja wa kiume na wa kike kuwakilisha wajukuu wote. Tupeane nafasi hapo tulipo. Kisimama pia kumbuka kuangalia nyuma, ugeuke pia kwa ajili ya kuacha nafasi watu kupita kuweka udongo. Tutambue familia ya Lelo Tumbo pale walipo au mwakilishi aliyefika siku ya leo. Familia ya Sawere, mwakilishi. Nitakuomba sasa injinia ambaye basi anahusika na ujenzi huu chini ya kula pale ulipo, naomba sasa, asante sana Ramo, naomba sasa kutuanzilia kusogeza mfuniko ili tuweze kuweka mataji. Tukupishe sasa ukiendelea na ujenzi wa nyumba ya baba yetu Peter. Naona tutaweka huu unatosha.
Sasa baada ya kuweka udongo, tusali sala ya mwisho. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha milele umpe e Bwana,
Mwanga milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amin.
Kwa ndipo ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Kwa ishara
Ya msalaba tuokoe, kwa ishara
For the
tuokoe, Bwana mataifa. Shada la msalaba, naomba shada la msalaba patie baba padre. Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Basi niombe sasa tuweze kumpatia sister taji kwa ajili ya kuja kulipamba kaburi la baba. Amina. Asante. Basi baada ya hapo niombe nimwalike mke wa marehemu pamoja basi na wale wenzake wakimsaidia kwamba tuweze kuja kumwekea mpendwa wetu shada. Ile shada lenye umbo la moyo pale alipo, tafadhali. Wakati huo wakijipanga vizuri watoto wa kiume pamoja na wenza wao. Watoto wa kiume pamoja na wenza wao. Lipo shada lile nasomeka kuwa basi ni ishara kwa ajili ya baba, wakiliweka watoto.
Hilo la moyo la nini alioshika?
La mama.
Mbona hajaja tena? Alienda tena mbali. Mkumbushie tena mke wake hajawahi
Mke wa marehemu pale ulipo
aweke shada. Alipoweka udongo aliketi pale pale karibu.
kwenda Solindra. Faida mkuleka sebwacha.
Weka hapo juu ya msalaba mama.
Visha msalaba hapo, ukimtakia pumziko la milele na ukimpenda daima.
Apumzike kwa amani.
Amina sana mama. Asante. Basi watoto wa kiume tunaanza, tutaweka shada hilo. Baada ya hapo watafuata watoto wa kike. Naomba watoto wa kiume pamoja na wake zenu. Ningeomba hao watoto wadogo hapo wangepata nafasi ya kusimama. Tuwatafute nafasi wasimame hapo, wasoge kwanza tafadhali. Subiri kwanza watoto wadogo. Kwanza watoto wa kiume sasa mje.
Tunasubiri watoto mweke shada, mvua inanyesha. Watoto wekeni shada, mmeshaitwa dakika 5 zote zimekata. Watoto wote hawajafika 9.
Mwambie kanisa kumbe.
Tutaweka pale tuangalie tafadhali.
Yasomeke.
Naomba isomeke vizuri.
Ehe.
Tunaweka sasa kwa namna hiyo hiyo.
Shusheni hapo chini.
Tunasema baba pumzika kwa amani. Amina. Asanteni sana watoto wa kiume pamoja na wake zenu. Basi naomba mtapisha mkiwaapisha sasa watoto wa kike pamoja na waume zao. Watoto wa kike sasa naomba tuweze kuja.
Mbona ametoa tena?
Watoto wa kike.
Narudi tena.
Eh?
Narudi tena.
Si hicho hicho. Hajakuja wote tu wale.
Hawezi kuenea, ni machache.
Sio kweli.
Watoto sasa wa kike. Tunapoweka tunaangalia mbele pia kwa ajili ya kumbukumbu ya picha. Ikiwa basi inarushwa live na Chinga Online. Baba pumzika kwa amani. Basi nimwalike sasa kaka wa marehemu ndugu Ludovick Lembija au mwakilishi wake aliyekuja kwa ajili ya kaka wa marehemu, naomba apate nafasi ya kumwakilisha.
Taja pia na
Tualike watoto wa ndugu zake na marehemu wafuatao. Familia ya Tamamu Lembija ikiongozwa na John Tamamu. Familia ya Antoni Ngima Lembija ikiongozwa na Isidori Anton. Familia ya Ludovic Lembija ikiongozwa na Bahati Ludovic.
tuje kukata.
Wanaukoo wa Kulaya kwa maboma yao. Familia ya Lewanga ikiongozwa na Martini Lewanga. Familia ya Valentini ikiongozwa na Bakari.
Familia ya Alfonsi Miriki ikiongozwa na Romoldi, familia ya Kirongo ikiongozwa na Eugeni, familia ya Abdalla ikiongozwa na Halifa, familia ya Lelo Mwita ikiongozwa na Jerome, familia ya Mzee Machami ikiongozwa na Herman, familia ya Kinana Machami ikiongozwa na Leo, ukoo wote wa Kulaya kutoka pale Uchau wakiongozwa na Tadei Ranot, wakwe wa marehemu, familia ya Lelo Tumbo na ukoo wao wote, familia ya Sawere ikiongozwa na Michael Sawere, familia ya Martin Asenga, wakwe wa marehemu kule walikooa na kuolewa watoto wa marehemu, tunatambua uwepo wenu ndani ya familia.
Nenda upande mwingine.
Wajomba wa marehemu pande zote mbili, mabinamu wote wa marehemu, ukoo wa Kulaya ukiongozwa na mwenyekiti wao Kasmiri, jumuiya ya Mtakatifu Peter Claver ikiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya Maria.
Wale watoto bado wamezuia pale, sio hebu watoto kidogo, watu wapita hapo. Gerudi kwanza hivi. Baadaye mtaitwa. Endelea masa.
Tualike pia majirani wa marehemu hapa nyumbani Kibosho Tanduasa, lakini pia majirani wa watoto wa marehemu kule mjini wanakoishi. Tutambue uwepo wa vikundi mbalimbali vikiwakilishwa pia. Tutambue uwepo wa kikundi cha Kulaya Family wa Kioso walioko hapa, wale wawakilishi waliofika siku ya leo, basi tutaweka shada wa Kioso. Utume wa kwaya Lumbo la Konkia ya Koshel, naomba pia waweze kupata nafasi. Nguvu kazi pale mlipo. Tutambue pia uwepo wa ndugu jamaa na marafiki kutoka mbali na karibu, basi tunatambua uwepo wenu.
Ushawaita? Wajaji wenyewe. Mbona watoto waweki sasa? Hilo lishatajwa, wekeni.
Wajukuu, nitaomba pia shada, mtaweka shada lenu.
Wakioso.
Naomba msubiri kwanza wajukuu.
Wakioso bado?
Tayari uliotaja?
Wakioso bado.
Hujataja?
Ile mwakilishi aje kwa heshima kidogo.
Mbona hata padri anasemaje?
Aje kwa heshima.
Wakioso naomba tuweze kuja wale wawakilishi wa Kioso Group tafadhali.
Au mwenyekiti au mwazini kama yupo Meru Mungu.
Naomba tupate mwakilishi mmoja. Shada liko hapa. Asante namna hiyo.
Sasa hapo katikati kabisa. Mbona aliongea kwa niaba yangu alikuwepo?
Amina. Nashukuru sana Wakioso.
Keni hapa katikati.
Basi naomba
Weka hapa katikati. Weka hapa katikati.
wajukuu, kama mna shada, naomba mliweke hapo kwanza, alafu ndio muweze kupisha eneo hilo. Nilitamani sana mngekuwa wa mwisho kabisa. Ukishaweka shada, rudi pale kwenye nafasi ulikotoka. Ukishaweka shada, naomba urejee pale nyumbani.
Kama kuna la nguvu kazi alafu la ukoo linakuwa la mwisho. La jumuiya.
Ukishaweka shada, naomba utarudi pale ulikotoka. Baada basi ya watu hao wote kumalizika, yapo mashada matatu, likianzwa na shada la jumuiya, shada la nguvu kazi na shada la ukoo.
Pumzika kwa amani, kazi umemaliza, imani umeilinda.
Mashada yao naomba yasogee.
Tafadhali.
Hebu nani anawashia? Nani? Shika hii. Mbona washie chapo. Rudisha hicho kiberiti cha mzee.
Utuangaze.
Mwashie mwenzako, mwashie mwenzako. Tunaweka pembeni kabisa. Sasa wajukuu, naomba tuweke mishumaa. Tuweke mishumaa tukisema babu yetu kipenzi, pumzika kwa amani. Hebu wekeni mishumaa. Wekeni huko pembeni, huko chini kabisa. Apumzike kwa amani.
Kwenye udongo, chimbia udongoni.
Udongoni kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru Mungu aliyeruhusu jambo hili likafanyika kama ilivyo, pamoja na hali ya hewa. Tumemzika mzee huyu vizuri. Basi tuendelee kumwombea pumziko la milele mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi tutapokea baraka ili baadaye sasa mafundi wetu waweze kujengea kaburi hili vizuri na kwa uweledi na kwa umakini. Baada ya kupokea baraka pia tutarudi pale nyumbani kupokea neno la familia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu. Usituache tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Shukuru Mungu. Sasa wengine pale.
Tumaini letu. Basi niombe nimwalike msemaji kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu sana Kulaya.
Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kizuri na tukio zuri la kumhifadhi mzee wetu. Naamini limeenda vizuri. Tuna mambo machache kwa ajili ya kusema. Jambo la kwanza, tunawashukuru ndugu zetu wote, jamaa zetu wote na marafiki ambao mmekuja kulia pamoja nasi kwenye tukio letu la siku ya leo. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa michango yenu, asanteni kwa muda wenu na asanteni kwa uvumilivu wenu kwenye swala zima la hali ya hewa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Jambo la pili, kama ilivyo desturi, tunapenda kuwataarifu kwamba tutakuwa na maombolezo yetu ya siku tatu kuanzia leo, kesho.
Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mbona kuna watu wameshaanza vikao kabla hamjaruhusiwa? Tusikilize kwanza neno la familia, ni neno la shukrani. Hebu naomba usiongee, tusikilizane kwanza. Bado tupo kwenye maombolezo, kwa hiyo kama ni mazungumzo baadaye kidogo.
Asante baba padre. Nimesema kwamba jambo la pili ni kwamba maombolezo yetu yatakuwa ni ya siku tatu kuanzia leo, kesho na kesho kutwa tutaanua tanga mahali hapa. Kwa hivyo karibuni tuendelee kulia kwa pamoja. Lakini jambo letu la tatu, mzee Peter alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Inawezekana alikuwa anadaiwa na mtu mahali fulani au alikuwa anamdai mtu mahali fulani. Kwa hiyo unaomba yeyote ambaye unadaiwa na mzee Peter au unamdai mzee Peter, basi ujitokeze ndani ya siku hizi ambazo tuko mahali hapa. Amina wapendwa. Jambo la mwisho, familia ya mzee Kulaya imeandaa chakula kwa ajili ya waombolezaji. Kwa hiyo unaombwa kwa heshima na taadhima ushiriki chakula hiki kidogo jioni ya leo kwa ajili ya miili yetu. Naomba tafadhali usiondoke pasipo kupata chakula. Ninawashukuruni sana, asanteni kwa muda wenu na asanteni kwa upendo wenu. Mungu awabariki sana.
Baada ya neno hilo la shukrani kwa familia, sasa tusimame ili tubariki chakula. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ubariki chakula hiki kilichoandaliwa. Tunapotumia chakula hiki kitupatie nguvu za kukutumikia wewe vema, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa naomba wanakikundi walioandaa wafungue buffet, wafungue chakula, fungua buffet zote sasa. Sijui zitakuwa ni mbili au tatu. Ziko ngapi? Ya kwanza naiona hapa, ya pili iko wapi? Iko wapi? Ya tatu iko wapi? Pale barabarani. Kwa hiyo anatuambia huduma kuna pale barabarani, kuna pale, kuna hapa na karibu na ukuta. Kwa hiyo sasa tupate maelekezo kutoka kwa MC au ni familia wale wa mbali kwanza waanze upande upi, na waliotoka Dar es Salaam ndipo tuje watu hapa jirani.
Asante sana Baba Padri kwa kuweza kubariki kile ambacho kimeandaliwa. Kama tulivyoambiwa, zipo meza tatu. Meza zipo tatu. Mbona mmeanza kwenda kwenye chakula hamjaruhusiwa? Naomba tufanye namna hiyo. Tuingie kwenye chakula. Pale Kichumini, naomba wageni wetu kutoka mbali na karibu pia tutaanza kula kwenye ile meza pale Kichumini. Niombe pia wale vijana wa kina Kulaya, sehemu ile ambayo kipo kile kinywaji cha asili, ikiwa ni mbege, basi naomba tutakuwa na haraka kidogo kwa kukitoa kwa waombolezaji kabla hawajatawanyika eneo hili. Kwa hiyo niombe ile kamati ya kile kinywaji cha asili pale mlipo, hakikisheni mnakuja hapa, studio zetu zilipo upande huu ndio kinywaji cha asili kilipo. Na nikumbushe, kama utasukumana hapo kwenye mstari pale, Chinga amesimama akirusha matukio haya live yakionekana dunia nzima. Kwa hiyo unaposimama pale kwenye foleni, hakikisha umesimama vizuri, umsukume mwenzako kwa ustaarabu na kwa upendo kwa siku ya leo. Endelea. Kumbusha tena Wakioso, naomba tukumbuke hili. Baada ya ujenzi wa kaburi, tutaelekea pale kaburini kama ilivyo desturi ya kwenda kuweka kumbukumbu katika kaburi la baba wa wanachama wenzetu. Tukumbuke hilo. Kwa hiyo naomba msiondoke kwanza tafadhali. Vincent, tunakusubiri. Vincent mwanafamilia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Wakioso, hongereni kwanza kwa kuhudhuria kumzika baba mwanachama wenzetu tunaowaona hapo mbele. Hongereni sana kwa kuweza kufika. Basi nitumie nafasi hii niwape pole sana wanafamilia na Wakioso wote kwa ujumla. Kwa sasa tutafanya utambulisho mfupi kama tuliweza kuwa ni desturi yetu. Utataja jina lako, namba yako ya mkeka na upo kundi gani. Baada ya hapo maingilio utamkabidhi anayefuata. Kameramani tafadhali, tunaanza hapa. Naitwa Antimo Peter Masawe.
Kundi D namba 333. Karibu.
Naitwa Asteri John Masawe, namba 175, kundi B.
Kwa majina naitwa Martin Anthony Kulaya, namba 241, kundi C.
Naitwa Anna William Peter Mushi, namba ya mkeka 319, kundi A.
Naitwa Gregory Joseph Masawe, namba ya mkeka 341 A.
Naitwa Felix Kulaya, namba 222 B.
Naitwa Herman Daudi Kulaya, namba 288, kundi A.
Naitwa Joakim Emmanuel Masi, kundi B, namba 204. Naitwa Isidori Peter Mboro, kundi C, namba 340.
Naitwa Deogratias Lulu Viki Kulaya, kundi A, namba 289.
Naitwa Irene Peter, jina maarufu Yohana Peter, kundi A, 119.
Adeusi Eugeni, namba 112, kundi C.
Gerald Peter
Mimi sielewi vitu vyenu, sisi sikai huko Tanzania, sikai huko.
Sisi ndio tuliopotelewa na baba yetu. Tunawashukuru sana wanakundi kwa kujitolea kwenu. Mungu awatangulie na awabariki sana pale mlipopunguza. Amen.
Naitwa Vincent Peter Lembija, namba ya mkeka ni 101, kundi D.
Mimi Grace Pantaleo Makoi, kundi B, namba 266.
Mushi, kundi B, namba 144.
Shika maiki vizuri usikike.
Epimaki Joshua Kulaya, kundi B, namba 384.
Vides Fernandez Ponera, namba 360, grupu B.
Anthony Paul Kulaya, namba mkeka 176, kundi B. Michael Matias Mushi, namba ya mkeka 210, kundi B.
Ngoleta Patrick Mushi, kundi A, namba 115.
Dismas Tobias Kulaya, namba mkeka 263, kundi B. Mimi Raymond Tadeusi Kulaya, namba mkeka namba 90, kundi C.
Kwa majina naitwa Baraka Adamu Kulaya, namba 306, kundi A.
Aristari Tadeus Kulaya, namba mkeka 17 A.
Kwa jina naitwa Dionisia Michael Kulaya, namba yangu ya mkeka 312, kundi C.
Kwa jina naitwa Cyril Namba ya mkeka 153, kundi C.
Usiseme kwa jina bwana, sema jina.
Mimi ni Paulina Tadei, namba yangu ya mkeka 348, kundi A.
Huku mama.
Apolonia Baltazari Orota, namba ya mkeka 282, kundi B.
Umetisha, umetisha.
Naitwa Clara Vincent, namba ya mkeka namba 251, kundi A.
Kwa jina naitwa John Alex Mushi, kundi D, namba mkeka 367.
Kwa majina naitwa Maria Konstantini Kulaya, namba ya mkeka 241, kundi B.
Martha Marunda, kundi B, namba ya mkeka 270.
Naitwa Lainesi Rafaeli Chua, namba ya mkeka 38, kundi C.
Naitwa Nemes Jeremy Masawe, namba ya mkeka namba 2, kundi E.
Julius John Masi, namba ya mkeka 345, kundi B.
Na mimi nijitambulishe bana.
Tuna
Naomba na mimi. Na mimi nipe kazi inaitwa Chinga One Video Production. Nimetoka majuzi kule India, nilikuwa na MCJJ tukiwa tunasaidiana, amepona na anakaribia kuja nyumbani. Asanteni na poleni sana.
Asante. Basi tutarudisha tena kwa wanafamilia sasa.
Shukrani fupi, baada ya hapo tutawanyike kuendelea na majukumu mengine.
Nawashukuru sana kundi B, kundi A, kundi D kwa majitoleo yenu ya michango yenu mbalimbali mlioitoa. Tunawashukuru sana kwa muda wenu mlioutumia kujumuika nasi pamoja. Zaidi ya yote, tunawashukuru viongozi wetu wa magrupu yote, kuanzia viongozi wote na wahasibu kwa kazi ngumu wanayoifanya. Mungu awabariki sana na awazidishie kwa kila wanachokuwa wanakifanya kwa ajili ya grupu. Naiombea magrupu yote kuanzia A, B, C, D, E. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Amen.
Sisi sote wanao tuko mbele ya kaburi la baba yetu tukikushukuru kwa jinsi ambavyo imekupendeza kwa maisha uliyomjalia hapa duniani na uhai uliomjalia, tukiomba neema na sisi kufikia walau hata kuzidi huko alikofika kwa umri wake. Mungu wa huruma, tunakuomba sana kwa kuwa umeanza nasi, umalize nasi, kwa kuwa wewe ndio tumaini letu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Roho ya marehemu Baba Lembija apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.